Pembeni Dennis Okoth anaicheza John Nyawir. Dennis Okoth leta ndani kule. Dennis Okoth, wow! Out of nothing. Dennis Okoth anachoma shule hapa, anafunga goli la maajabu kabisa na kunyamazisha ji wana Shabana. Amefungaje huyu Dennis Okoth? Kisu kinamkata yule aliyekinoa. Alikuwepo ndani ya uzi wa Shabana msimu uliopita na sasa na waadhibu na goli la kimiujiza miujiza. Gilbert Abala, nguvu mpya, ametoka wa kwanza. Abala mimina ndani kule, nafasi bado na uko huru. Wow, good save ile. Kevin Ouru bado anaweka mchezoni Mathare United. Wow, ni show yake Kevin Ouru, bado hajapata.
Coach, hard luck again, eh? Nafasi mmezipata ambazo labda matokeo hayangekuwa hivi.
Ya, tunashukuru Mungu tena, tutazidi kumshukuru. Na nasema nimeshindwa kudescribe the naweza sema it's a game ambayo tumekosa tu kuweka boli ndani ya neti. Cause ukiangalia Mathare wamekuwa na hiyo chance moja the entire minutes na wameifunga. Then ukiangalia vile wametufunga, I think it was a goal ambayo naweza sema tutajilaumu sisi wenyewe, because ukiangalia mali tumeconcede that goal from a near post, it was a very sio bao ya kuconcede. When you want to win the league, don't concede such goals. You don't allow such goals as a team. So naweza sema we need to fight more hard na kuja kuweka ball ndani ya net, because tumepata chances hata siwezi hesabu ni ngapi.
Exactly, chances zimekuwa nyingi, but coach, labda una feel una injury kwenye timu yako zina kucost kwa namna moja ama nyingine?
Yani kweli injury ziko, umeona hata Omuri pia amepull out kwa sababu ya injury. So tunajaribu kujiuliza mbona hizi injuries zinakuwa mingi as much as tunakuwa na ample time ya recovery. So we want to know the exact source ya injuries kwa sababu to be honest injuries zinatucost.
Awali tukizungumza umesema utashangaza mashabiki wao na umefanikiwa licha ya kuwa haikuwa rahisi.
Haijakuwa rahisi, but kitu ya kwanza maybe I have some mixed reaction sababu goalkeeper amefanya kazi ya ziada, then character the whole team in general imekuwa mzuri kwa sababu kuja hapa then na hiyo direct play si rahisi, si rahisi. Then hapo awali kutopatikana kwa Rio, I think pia imefanya pia wachezaji wengine wameumia, but I'm happy second half kwa sababu imekuwa ni game ya half mbili. First half tulicheza vizuri sana na tukapata ile bao tulikuwa tunatafuta. Second half kama vile nilikuwa kwambia ni kwamba tukija na Diamond, tulikuja na Diamond juu kitu ya kwanza tulikuwa tunajaribu kubalance attack na pia na defense. So of course hatukuwa na a defensive midfielder, so mchezaji mwenye tulikuwa tunacheza hapo ni Kilume, he's more offensive minded player, so kidogo lazima tunge mletea wachezaji wengine hapo karibu na yeye wamsaidie hiyo task ya kudefend. I think wameifanya perfectly well, so I think this one goes to the whole team.
Goes to the whole team. Na kuna somo pia labda watu wanafaa kuchukua kwa sababu first half umekuwa na on target moja tu na mchezaji akaitumia hiyo ikawa ni goli, lakini kipindi cha pili angalau kulikuwa kumeonekana angalau mnatengeneza nafasi. One chance first half, one goal.
Kitu naweza sema ni kwamba top level lazima ukuwe clinical. Na one, I think kenye tumepata ibao yenye tumepata ni kitu tulikuwa kidogo tumeifanyia kazi jana. Jana. Kila time ukiangalia katika ligi yetu defense line kila time ina shift towards the ball. Na si ligi yetu, any league. So most of the time kuna blind side ambayo inabakia kuwa haijamakiwa. Na I think jana tuli work na ma strikers na I think I'm happy they wanaona kenye tulikuwa tunafanya kazi at least imewapatia alama tatu.
Asante, coach.
Nashukuru.